Toka nchi ya DRC Congo inasema EBOLA Yarudi Tena, WATANO Wafariki. Kupitia ukurasa wa Jamii Forums Instagram ameandika shirika linaloshughulika na masuala ya watoto UNICEF limesema watu watano akiwemo binti wa miaka 15 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa Ebola DRC Congo. Vifo hivyo vilitokea kati ya Mei 18 na 30 mwaka huu, lakini vilithibitishwa kusababishwa na ugonjwa huo hapo jana. Hii ni mara ya 11 kwa mlipuko wa Ebola kuibuka tena nchini humo. Lakini pia taarifa za UNICEF pia zinasema mbali na vifo hivyo, watu wengine wanne waliokuwa karibu na wagonjwa hao waliofariki wanatibiwa katika hospitali ya Wangata iliyopo Mbandaka. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO linasema DRC inapata wakati mgumu kudhibiti Ebola ambayo ilianza mwaka 2018. Visa 3406 viliripotiwa na watu 2243 walipoteza maisha. Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya corona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima. Lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.